Tukiwa hapa tuko na Senator Seki, ameongoza jamaa, ameongoza jamii ya Wamaa, wamekuja hapa tutengeneze urafiki na watu ya Mlimani. Tukiwa tumeketi hapa tumepata mgeni Dr. Fred Matiang'i, akija hapa tutengeneza urafiki na jamii ya Omugusii. Mambo ya Kasongo ya kutupangia isolation imekwama na imesambaratika. Tuseme ashindwe. Kasongo ashindwe asishindwe? Wewe Kasongo tulikuchagua tukakupatia nafasi ya uongozi. Umefika pale umetuhangaisha. Umefukuza viongozi wote katika Mlima Kenya. Alafu unataka kuunganisha majamii to isolate the people of the mountain. Lakini Mungu aliye mbinguni na viongozi ya Wakenya wengine wamesema mlima haitatengwa, imepata marafiki ya ukweli na ya kudumu. Ithe tiguo andũ aitũ aratũbangĩire anyitithania kabira ciothe itũhũre maũndũ macio mothe Ngai nĩeka atĩa? Ũmũthĩ ũyũ twĩna atongoria othe a Kenya, na sisi tunaomba Mungu na tunaamini Mwenyezi Mungu. Na mimi nilimwambia William Ruto, wewe ulikuwa umepanga kugawanya mlima Mount Kenya East and West, nikakwambia haitawezekana. Wewe umekuwa umepanga, juzi umeita mkutano pale Mount Elgon, umetafuta mjumbe ya Webuye West, amekuja pale kusema ati watu watenge watu ya Mount Kenya, lakini hao viongozi wako hapa leo, mimi nawashukuru, wamesema wanataka kutafuta urafiki na watu ya Mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia nyinyi, sisi watu ya mlima tumeunganisha kutoka Meru, kutoka Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Nakuru, Nairobi na Kajiado. Tunaongea sauti mo kiugo nĩ gĩkĩ mwario nĩ ũyũ, na sisi tumekubaliana kura yetu milioni 7, milioni 8, tutakubaliana na hao viongozi, tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country. Kabla niite viongozi, ningetaka kusema one thing. Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu.